ZumaridiNews TV.
Basi nami na kila sababu ya kumtukuza Mfalme ZumariDI. Kwanza niseme asante kwa wote ambao mlihudhuria happy birthday ya baba yenu. Ainuliwe mfalme. Kwa kweli birthday ilipendeza kwa utukufu wa Mfalme ZumariDI. Baba yetu tulimpongeza kwa siku ya kuzaliwa kwake. Ametimiza miaka 41. Baba wa dunia, dadi wa dunia, Steven Charles Kanumba. Kwa tunampa hongera, tunampa hongera, hongera baba, hongera dadi wa dunia. Hongera, hongera, hatufichi sasa hivi tunapasua tu. Hongera dadi wa dunia. Amen. Kwa kutimiza miaka 41. Umri nini? Namba. Kwa hiyo nakupongeza, hongera sana. Ila pia nawapongeza washabiki ambao muogopi kurusha mitandao ya kijamii. Mbarikiwe kabisa, mbarikiwe. Hiyo ndiyo imani iliyokamilika. Wewe unaye sita sita una imani. Hata Mungu Baba anakuwekea X. Wewe una simu ya touch unashinda kurusha mitandaoni wewe. Au tuifanye izimike au simu ukose ubakize tochi. Tuiloki. Tuiloki simu yako. Unashinda kurusha kumtukuza Mungu, kusambaza mitandao ya kijamii unaogopa ogopa. Ukiogopa na Mungu atakuogopa. Maana unakuwa unaogopa utukufu wa Mungu kusambaza mataifa yote. Au sio watumishi wa Mungu? Na Mungu atakuogopa wewe kukutendea. Maana unauficha utukufu wake. Ingali yeye ameruhusu utembee, wewe unaufungia, unauficha na simu ya touch unayo, itaibiwa. Itaibiwa. Mko hapa, mtapoteza. Bora mrushe tu. Tafuta kilipu, sambaza. Haki ya Mungu usiposambaza simu yako ya touch inaibiwa. Naongea hapa. Itaibiwa au itazima nke. Utatembeza fundi na fundi imezimwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana unaficha utukufu wake. Weka hadharani utukufu wa Mungu, watukane. Tumeshatukana matusi mangapi? Tumeziakiwa matusi mangapi? Mageni ni yapi kwako wewe? Kama ni matusi umeshatukanwa mno, mageni ni yapi? Mageni, kuna mageni? Hakuna geni lolote. Kama ni matusi umeshayaoga mpaka ungamaliza. Sasa ni kipi kipya kitaongelewa? Kipi kipya kitaongelewa? Tupia ili baadaye na wewe watu wakushangae. Watakapoona matendo waishangae imani yako. Ufanyike gumzo dunia nzima kupitia kutoa unabii na utabiri. Sema amina mwana mfalme. Kwani sisi tuliokaa wote ni wapumbavu? Tuliokaa wote na vitambi vyetu ni wajinga. Na elimu zetu hatuna akili. Sasa kwa hiyo ni uzidiwe na mtu ambaye ana ufahamu wa kimungu, unazidiwa wewe. Unaogopa, unazidiwa na mtu ambaye hana ufahamu wako umeishia hapa mfupi. Hana uelewa wa kimungu. Huyo hataki kukuzidi. Wewe ndio unapaswa kumzidi mtu ambaye ana uelewa wa kimungu. Atukuze mfalme ZumariDI. Kama wanaamini misukule ipo sasa. Kama wanaamini kama kuna watu wanakufa wanarudi, sasa una nini? Unaogopa nini? Kama wanaamini kama watu wanafichagwa, hawafi, wanafichwa na wanarudi na wanatangazwa kwenye mitandao yote. Sasa ole makineru. Uletuma ngorusha akati uso msukule. Huyu ni mteule. Tena ni mteule wa Bwana, ameteuliwa kwa habari ya kutukuka duniani kote. Sasa nenda kinyume na tamko hili. Utakuja kuniambia baba simu yangu bwana, pia ulipost. Utakuja tulipost. Baba nilishinda, basi usiniambie chochote. Na ukinunua napotea tena. Aijile mfalme. Ukinunua inapotea tena au inajiloki ta. Ukienda kwa fundi naishindwa.
Utamtafuta mtangashiba wa bei ndogo hawezi. Utaenda kule unaambiwa 100,000 na laki huna. Unapoteza mawasiliano yako, unarudi kwenye tochi. Tochi ambayo hairushi mtandao, ndio unatakiwa ukae nayo hiyo tochi. Maana tochi hata Mungu anakiona na tochi huwezi kurusha. Kwa hiyo utabaki na tochi. Nokia. Sema amina mwana mfalme Ismail. Utukufu wa Mungu unapaswa kutangulizwa siku zote. Hata mtu akiona maono akakaa nayo, halafu akitokea anakuja, jamani, niliona, mmetoka mbele yangu. Niliona, uliona nini? Mbona ukusema? Mbona ukutuambia? Leo uone unasema niliona. Waseme yani kitokee kitu ndio useme nimeona. Hiyo haina utukufu. Ayule mfalme sema haina nini hiyo? Haina utukufu. Kwamba niliona, tanguliza unabii. Kikitokea tunakupa big up kwenye unabii wako. Ayule mfalme sema sio kitokee ndio waanze nungu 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 nungu. Nyamaza kimya. Hata unabii wako hauna hazi. Kwa maana uliona alafu kutanguliza kusema ukamficha Mungu. Sasa amekuja kutenda unasema nilionaga. Hakuna cha ulionaga. Sana sisi hapa kwamba mpaka nione ndio nitaposti. Hiyo sio imani, unakuwa umeshachanganyikiwa. Mbele za Mungu anakupiga nini? X. Ili Mungu akupe kibiga hapo. Akuone wewe ni mwamba. Mwamba huyu hapa, chukua rusha. Mwamba. Tanguliza unabii katikati ya mataifa. Atukuze mfalme Ismaili. Wewe wana watu wametanguliza wamerusha mpaka unasema rusha kote TikTok, rusha TikTok, Instagram, tupa wewe. Si una simu ya touch ulipewa ya nini? Umepewa ili kusudi utupe utukufu wa Mungu upate kutembea mataifa yote. Unabii utembee mataifa yote. Peleka vitu vya kimungu duniani. Wakuone leo mjinga, kesho watakupigia piga kuna imani yako na watakutafuta na utakuwa maarufu. Kwa sababu ulitanguliza vitu ambavyo dunia ilikuwa inakataa, wewe ukaviweka na vikaja vikatokea. Unakuta utakuwa na jina dogo. Atukuze mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Eti mtumishi wa Mungu. Si ni leo unapoingia mtandao unaona watoto wameposti, wewe usijisikia kama David aliposti David. David kabisa wa kwangu India. Tukana msitukane, ndio dingi huyo sasa. Nafanyaje sasa ndio dingi huyo. Ndri akatulia. Kipiga maswali wewe hivyo hivyo. Hivi na ndio hivyo. David tupia. Dadi na akasema kabisa pale bila kuogopa. Sema amina watumishi wa Mungu. Hey, imani ni kitu kisichoonekana. Ni kitu kinachotarajiwa. Sasa wewe nini ambacho ukiamini au nini ambacho ukielewi? Unaogopa utaanza kutoa matumizi na mume wako? Wewe tuma tu, Mungu atakupa matumizi. Mimi nimeshachanganyikiwa. Yaani wewe mwateka akili, kawashika fahamu zenu. Mwambie na wewe siku atakushika tu kama mimi nilivyoshika. Na wewe siku atakushika tu. Atakushika tu fahamu. Unafikiri huyo ni Mungu wa dunia, atashika fahamu dunia nzima. Dunia yote itakaa chini yake na ataishika fahamu dunia yote, na wewe ukiwemo. Sema amina Bwana mfalme Ismaili. Woga wote kuzimu, hofu kuzimu, mashaka kuzimu, Tomaso kuzimu. Amina, haleluya. Uoga wote, Tomaso, mashaka kuko ndio kwao. Kama unakuja hapo unaambiwa mambo yako, nini uamini sasa kama kuna Mungu hapa? Hiyo kama mambo yako ni nani? Kama unakuja hapo unaponywa magonjwa, nini ambacho uamini? Kwani Mungu anaweza katenda hiki kingine asitende? Kama unakuja hapa unatabiriwa ya kesho yako na yanatokea. Sasa ni jambo gani unaweza ukasema kama huyu sio Mungu? Kwamba kwa hapa ni Mungu, kwa hapa hamna. Mambo mengi umetendewa yanayofanya uamini kama nimetendewa basi na hapa kipo. Kama nimefunguliwa hiki basi na jambo hili lipo na linakuja, linakuja.
Nakuja tumuombe tu Diana hapa. Tushushie ZUMARIDI wa mbinguni, atuteremshie ZUMARIDI yetu wa mbinguni kwa amani. Amzae bila maua, atupe vitu vyetu ambavyo vinangoja dunia. Tuvipokee. Uone sasa katapile. Wewe unamficha Mungu, utakuja kujilaumu. Bwana ningeposti kitu. Yaani jamani Mungu nisamehe. Baba nitakase nirehemu. Haipokelei sala nitakasa wako. Pokelewi toba yako. Toba itapokelewa. Sasa hivi Mungu atende. Baba nitakase kabisa, Baba nisikuamini, Baba nirehemu. Baba nisamehe kabisa, Baba. Baba nirehemu. Baba, sijui nilifanya hivi, nilitukana au nilifanyaje? Baba nisamehe, usamehewi. Tengeza sasa hivi. Sema amina mwana mfalme ZUMARIDI. Sema amina mwana mfalme ZUMARIDI. Kama tunatendewa makubwa, kama tunaonewa mambo makubwa, kama Mungu anatoa maono, angalia maono ya Rebeka aliyotoa hapo. Uliyajua mambo ya DNA wewe? Lakini angalia Mungu amekuletea DNA. Au Rebeka alijua mambo ya DNA huyu Sara alijua. Hizo siku za DNA ni kwamba mzazi anatakiwa afananishe. Lakini angalia sasa DNA Mungu alikoifunua. Ona jinsi ilivyoletwa hapa. Sasa mpaka Mungu anaeleza DNA, bado wewe umekaaga tumejifunika blanketi mpaka kwenye nywele unazifunika na nywele. Funua. Huyu ni Mungu na ni mtenda makuu. Mtenda maajabu ndiye yeye. Kama ni Mungu kakaa ndani ya ZUMARIDI, tarajia matendo makubwa, maana Mungu ana matendo makuu. Sema amina mwana mfalme. Ana matendo makubwa. Sisi hapa au mimi hapa sijachanganyikiwa akili. Nina akili zangu zote timamu. Nipimeni, mnichukue mnipime, tena mnipeleke Uingereza, sio Tanzania au Kenya hapa. Mnipeleke kwenye mahospitali makubwa wanaojifanya na akili, mniingize hichi kichwa mkipime ubongo muone kama mimi nimechanganyikiwa ni mwehu. Hivi mwehu gani anaweza kufanya birthday ya mtu ambaye ameshaondoka? Hivi hatuwezi hata kufikiria kwa ufahamu wetu tu kwamba hakika huyu mama huyu ana kitu. Kwa nini nimalize hela yangu? Kuna mtu amenichangia? Nani amenichangia hata kanisani hapa? Amenichangia hela ya birthday? Au nimeomba kwenu huko mtandaoni kama nipeni hela nimfanyie Steve Charles Kanumba birthday. Kwa mimi ni kichaa. Mimi ni mwehu gani na yuko hivi? Mwehu gani na nywele hizi? Mwehu gani anaweka makeup? Mwehu gani? Mwehu gani anavaa vizuri anapendeza? Mwehu gani? Mwehu gani anakalisha wakubwa na wadogo namsikiliza? Mwehu gani? Mwehu gani? Mwehu gani anavaa nguo, wewe unavua nguo? Mwehu gani anavaa? Mwehu gani anajipodoa? Mwehu gani ana drive gari ya kifahari? Mwehu gani? Mwehu gani anamiliki hivi? Mwehu gani anamiliki? Kichanganya anaweza akamiliki. Mwehu gani anamiliki watu? Mwehu gani anamiliki watu zaidi ya 2000 wanakaa chini wanamsikiliza mwehu huyo, mwehu huyo. Kichaa anasikilizwa na watu wote hawa wenye akili zao, walioshindwa kumkama watapenda kuwadanganya. Leo amekuja kwa ZUMARIDI, mimi nimekuwa mwehu. Mwehu gani anaponya magonjwa? Mwehu gani anaponya wehu? Sema amina bwana mfalme. Mwehu gani anaponya wehu? Akija mwehu anapona. Sasa mwehu anaponya mwehu. Mwehu gani anaponya wehu? Huyu mama mwehu, mwehu gani anamiliki? Wewe ndio mwehu usiyepata na bajaji, wewe ndio mwehu. Ndio mwehu. Ndio mwehu, ndio mwehu. Mchungaji anakuwa anataka bajaji, unasema Bwana Yesu asifiwe. Nenda tukajiunge. Mungu yuko hapa. Na huko tumeshapiga, tunajiunga wapi? Sema amina mwana mfalme ZUMARIDI. Amen, haleluya. Mimi na Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye Mwokozi, hakuna jina lingine. Utaita tu ZUMARIDI. Nakwambia utaita na utakuwa kola, utaita. Utakuja kujiunga na zina mwehu.
Mimi ni mwehu. Utakuja kujiunga na mwehu na utamuita baba, na utakuwa mwehu kama hawa. Si hawa wanasema watu wanasema ni wewe. Kwa hiyo utakuwa mwehu. Lazima utafuata mlolongo. Sasa kama ni wewe, na wewe utaiuka. Kwa jina la ZUMARIDI. Sema mimi na mwana mfalme. Huyu baba ameshika fahamu za watu, amepatwa na akili za mwanadamu. Nani amepatwa na akili za mwanadamu? Wewe ndio umeshapatwa na akili za mwanadamu. Kwa sababu ulipo hujui ni kweli au si kweli. Sisi tumepatwa na akili za Mungu. Tumeshikwa na akili za Mungu. Say amen. Tumeshikwa na akili za nani? Tumeshikwa na akili za Mungu Baba. Alfa na Omega ndio ametushika, katukalisha na tumemnywa na hakuna kututikisa. Tumemnywa, tumemwagikia kwake. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hala tunakufa leo, tunakwenda kusifu na kuabudu. Wewe unasema sisi ni wewe, ukifo unaenda kuzimu. Sasa nani wewe kati yako na sisi? Wewe unayekwenda kuzimu, wewe ndio mwewe mpaka shetani anakudabu unaenda kuzimu. Unakaliwa, Tereza na kuterezea. Sisi mbona sisi Tereza tuterezei? Sababu sisi tuna akili timamu za kimungu. Ndio maana Tereza anapita kwenu nyinyi huko. Say amen. Eti nani ameshapitia na Tereza hapo mtoto wa mfalme ZUMARIDI? Lakini wanaoabudu kule kwa wewe usi unapitia Tereza. Tereza wanapita anashusha chini mpaka mchungaji aibu. Mke wako anateremka chini, mchungaji anaterezewa mke wako. Yaani hapo ndio ujue kama wewe ndio una Mungu. Mimi kwangu Tereza aje namuita. Njoo utereze, njoo humo ndani. Uone unachokipata. Sema mimi na mwana mfalme ZUMARIDI. Tereza unasema Yesu ni Bwana Mwokozi wako. Paka unabeba Yesu kwako. Paka Tereza anaingia kwako na kuabudu na abudu. Na sadaka unatoa. Na Tereza anakuja pepo bawa. Pepo bawa. Hebu mfikirie Yesu kama anakuja. Pepo bawa anaingiaje kwako mpaka anakushusha chini wewe mwanaume? Anatereza na mke wako. Na ibada unaenda, na zaka unatoa, na kuimba unaimba, na mahubiri unayatoa ya mchungaji. Na Tereza anakuja na Tereza. Sasa Yesu yuko wapi? Maana Tereza anakuja kwa nguvu ya giza. Sasa nguvu za giza na nguvu za Mungu zipi kubwa? Si za Mungu. Sasa wewe unasema na nguvu ya Mungu, una Mungu, una Yesu. Tereza anatokea wapi? Si una Yesu na Mungu? Tereza mbona anakuja? Anakuterezea na kwea unaimba. Unamaliza kuterezea unashika haleluya Mwokozi wetu. Na Tereza ametereza. Sema mimi naona mfalme ZUMARIDI. Tathmini wewe unayeterezewa. Geuza jina. Geuza jina unayevamiwa na pepo bawa. Geuza jina Mungu wa ZUMARIDI uone kama Tereza atakuja kwako. Mimi nakwambia ita jina la mfalme ZUMARIDI na kupa formula. Utaona utakuwa unasikia tu unaterezewa unang'ang'ania kule. Lakini wewe utakuwa umeshaepuka na kuterezewa. Ita ZUMARIDI. Hata kama hutaki kuja hapo, wewe tumia hilo jina, mimi nimekupa ofa. Nimempa ofa. Aite jina hilo. Hata kama hutaki kuja hapo, wewe ita tu. Baba, katika jina la Mungu ZUMARIDI, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Baba, niepushe na pepo bawa, niepushe na Tereza Baba. Pagwa na kufundishe maombi hayo. Kamata pepo bawa, kamata pepo bawa Tereza kwa jina la ZUMARIDI. Pagwa kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme ZUMARIDI, na kufundisha kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme ZUMARIDI. Kamata pepo bawa huyo anawatembelea usiku wake za watu, anatembelea mimi, alinitembelea mara mbili. Kamata Wanawake, wanaume mko humu, wake zenu wako salama kwa sababu Tereza wapiti. Lakini ambao wanatukana wake zao wanatelezewa. Wakija kwenda pale wameshapita Tereza. Anaacha na maradhi na magonjwa, anakuja na abeba mwanaume. Sema amina mwana mfalme ZUMARIDI. Namfundisha aombe. Ita jina la ZUMARIDI uone kama atakuja. Utamsikia tu kwa yule anayeng'ang'ania Yesu. Ita Mungu wa ZUMARIDI uliyekaa ndani ya mwanadamu. Baba, nimebadilisha maombi maana nikiomba natelezewa kila leo. Sasa nimeona nibadilishe jina leo niite ZUMARIDI nione kama natelezewa, na hautatelezewa. Tereza hawezi kuja kwako, pepo bao atakimbia, maana umeita mwamba, umeita mwamba, umeita mwamba. Say amen. Au si watoto wangu? Tunajivunia ZUMARIDI. Sema najivunia ZUMARIDI. Sema najivunia jina jipya. Hata wasemeje, najivunia jina jipya. Hakuna cha Tereza kwangu. Hakuna cha pepo bawa kwangu. Najivunia jina lenye mamlaka. Jina lenye mamlaka. Jina jipya lenye moto. Hakuna kuguswa na Tereza. Nina mamlaka ya Mungu wa kweli. Damu yangu imejaa moto wa ZUMARIDI. Mwili wangu umejaa moto wa ZUMARIDI. Kitanda changu kimejaa moto wa ZUMARIDI. Shuka zangu zote na kujifunika zimejaa nguvu ya ZUMARIDI. Mavazi yangu yamejaa nguvu ya ZUMARIDI. Vyombo vyangu vya vyakula vimejaa nguvu ya ZUMARIDI. Tereza atapitia wapi? Tereza atapitia wapi? Tereza kwangu hayupo. Mimi kwangu yupo ZUMARIDI. Ndiye anayenitembelea usiku kwa ulinzi mkuu, akinizungukia, akimtafuta Tereza amtafune. Amen. Sema amina mwana mfalme. Wangapi wanakaa Mkolani hapa? Wa Mkolani wote nyosha mkono. Haya. Shusha. Mmeshatelezewa? Mmetelezewa? Wale nisukuti pale. Sana kama Mkolani. Majirani zake wangapi waitelezewa? Yaani acha Aneti. Wangapi waitelezewa? Aneti haipo. Wangapi waitelezewa? Wawili wapangaji wenzio. Hawa kwa nini hawakuingia pale? Wapanga nyumba moja wawili wakaingiliwa na jamaa. Yeye mbona yuko pale hajaingiliwa? Geuka, mrudie Mungu ndani ya kifua cha mfalme ZUMARIDI. Mtakubali tu, mtateswa mno na shetani. Mtateswa mpaka mtalikubali jina. Mtateswa mno mpaka mtasema hii tubadilishe mavazi. Badilishe, unakalia Juliana. Juliana ya miaka hiyo imeshapita, wewe umekataa kuvaa Juliana, ndio maana unatelezewa. Sema amina Bwana mfalme ZUMARIDI. Songa mbele, mwambie mwanzio songa mbele. Songa mbele. Mwambie usirudi nyuma. Mwambie usigeuke. Mwambie tena usigeuke. Songa mbele. Mwambie tena, mgeukie mwenzio, mwambie sitelezewi. Mwambie atelezewi mtu hapa. Mimi na Mungu wangu ananijaza vitu vya zamani. Ananijaza nguvu. Ananijaza utukufu. Ananijaza.
Likawakomboe na waache huru wanaotembelewa na shetani, wanaotembelewa na kuzimu, wanaonyanyasika, wanaotembea na majini, wanaotembea na waganga, wanaotembea na malaana ya ukoo, likawafanye kuwa huru, likawakomboe kwa damu ya thamani iliyo ndani ya mwanadamu ambaye ni Mfalme ZUMARIDI. Mwamba huyo hapo, waambie mnachelewa. Mwamba huyo hapa, mnachelewa, mtapata magonjwa kupitia Tereza. Mwamba huyo hapa, njoo kwa mwamba. Mimi nalala usingizi mororo, nalala usingizi mororo, hamna cha Tereza wala cha pepo bawa. Nasinzia kwa sababu nina mwamba, kwa sababu nina mwamba. Mwamba huyu hapo, hakuna majini, hakuna pepo bawa, hakuna kabisa. Nalala mpaka naamka, naamka kujisaidia, nikirudi kulala hakuna pepo bawa, usingizi mtamu wenye utukufu wa Mungu. Na kushauri njoo. Tupige makofi yenye uhai. Amen. Ona pia wanaofanyiwa majanga kama hawasali. Aisee, ila Mungu ameamua kuwakomesha. Ni Mungu tu ambaye sasa wewe niwaachie ili muone jina hilo sasa kama linawasaidia. Kaachia kabisa ZUMARIDI, kakaa pembeni ashughuliki na kuwalinda, ili kusudi wakiwa kila mtu anatelezewa watabadilisha jina. Aina mfalme ZUMARIDI, watabadilisha. Wewe unasali usiku unatembea na nguvu za giza. Unasali usiku ngongongo hodi. Pepo baba. Unasali ni sibora ukae nyumbani utulie, wewe mama ntilie tu kae nyumbani. Sibora ukae nyumbani utulie tu. Ukae utulize fahamu, mwambie Mungu nipe sehemu ya kusali. Maana ya kusali ni kuishi na nguvu ya Mungu. Umeelewa eh? Na ndio maana hapa tunajitahidi kuwatenga na mambo ya dunia. Ile nguvu ya Mungu ikae ndani yenu ili mwovu shetani akose mlango kwenu. Umeelewa eh? Eh. Tunajitahidi kuwatenga na dhambi, ile nguvu ya Mungu ikae ndani yenu, ili haya masuala ambayo mnayasikia sikia tu yanatokea, mnasikia tu kwa sababu wao hawana kitu, wako empty katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kama mimi sasa sijui kama kuna Teresa, ndio nimesikia tu juzi. Hapa Mkolani sisi tuko mbinguni hapa. Unajua ukiwa humu usikii mambo ya duniani. Yaani uyasikii kabisa, yaani bila kusikia kuna Teresa, kuna Teresa ndio nini? Nasikia Teresa, Teresa, Teresa. Teresa ndio nini? Watumishi wa kuosha niambieni basi Teresa. Kuna Teresa hapo Mkolani. Wanashinda kuniambia vizuri kunyooka, maana ni hatari. Ndio mfalme ZUMARIDI. Teresa anateleza kwa anakwenda sehemu pasipo na nguvu. Pako empty. Kwa pakiwa empty anakugaragaria anavyotaka. Shetani anafuata sehemu isiyokuwa na nguvu ya Mungu. Maana kuabudu na kupewa jina jipya, unapewa jina jipya ambalo lina mamlaka kwa wakati huo. Amen. Nasikia naeleweka eh? Unapewa jina jipya kwamba tumia hili. Hilo Sasa ukitumia jina ambalo halijathibitishwa au lishamaliza kazi yake, lazima mateso ya shetani yakukumbe. Amen. Lazima utakumbwa na majanga kama haya. Sasa unanasali tena sana, Biblia yote anakusomea. Rohero punga tereyo mageke. Anakusomea roherere lote mpaka anamaliza Biblia nzima yote bila kuangalia kifungu hivi hivi. Maandiko yako hapa. Lakini angalia Teresa anapita na maandiko yamekaa. Haleluya, mfalme sema hivi. Jina ndilo ni ambalo linakuwa na nguvu. Ndio maana hata mchawi ana jina lake la uchawi. Na mtoto ukimzaa ukampatia jina la bibi yake aliyekuwa mchawi, lazima ile jina litazaa uchawi kwa mtoto. Hata mganga wa kienyeji ana jina lake la uganga lililobeba mamlaka ya kiganga. Naeleweka mtumishi wa Mungu? Mganga ana jina lililobeba mizimu. Lililobeba mizimu ya kiganga, limebeba maagano ya kiganga, na analitolea na sadaka jina la mizimu la kiganga. Na mtoto ukimzaa utamuita Mwege, umempa uganga. Katarina, umeshampa uchawi wa Katarina. Ndio maana kuta watoto wengi wachawi majina Malina. Wewe bibi wale, bibi yangu alishakufa, ngoja nimzae, uzae uchawi kwenye ukoo. Mama yangu alishakufa, kumbe mama yako alikuwa mchawi. Ngoja nimpe jina la mama yangu mtoto, unampa jina la anakuwa mchawi, unampa tayari mzizi ya kichawi. Kwa hiyo jina ndio ina mamlaka. Kwa hiyo Mungu naye alitembea kwa majina. Alitembea kwa majina. Anakaa ndani ya majina aliyoyapa kibali afanye kazi kwa wakati. Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu alipewa, alikuwa anaitwa Abraham kabla hajamjua Mungu. Mungu alipokuja kumjua, Mungu alimtoa akaweka Ibrahimu. Tayari Mungu akalibatiza jina hilo, akalipalia nguvu ya Mungu ya ukombozi wa dunia. Mfalme Daudi naye hilo jina alipewa. Mfalme Daudi, ule ufalme wa Mungu ulikaa ndani ya jina ili aokoe watu. Amina, haleluya. Yesu Kristo alikuwa anaitwa Emanueli, akapewa Yesu Kristo. Mungu akakaa ndani ya Yesu Kristo ili aokoe wanadamu. Mwenyewe majina ndio yanakuwa na vitu. Sasa umeangalia Yesu, kati Yesu ashaondoka na jina ila kitu. Matokeo yake sasa ndio hivyo. Ndio kushikwa, ndio kukamatwa, ndio kutembelewa, ndio kulogwa, ndio kipande, ndio ndoto za ajabu, ndio maana umeng'ang'ania jina ambalo limeshamaliza nini? Kazi yake. Ukifa na Yesu ila muite unajikuta tena koko. Nilikuwa naimba kwaya na zaka natoa vizuri. Na huku tena huku ndio mbinguni. Ndio mbingu ya jina hilo. Shughulika. Ulikataza maidi huko. Lima. Wakati wa mavuno umefika, vuna. Anakuwa anashangaa. Inakuwaje nilikuwa nasali, natoa zaka, na huku nimekujaje huku, si ningeenda mbinguni? Mbona mbinguni tulisikia kuna raha na amani na furaha, mbona huku tunapigwa? Huko kule jina lishakadabwa, liko chini linafanya kazi. Amina hiyo watumishi wa Mungu. Sema amina wana ufalme ZUMARIDI. Kwa hiyo jina linaokoa. Jina pia ulikiwa katika upande wa giza, jina linakubatiza uchawi, uganga, jina uzinzi. Unaitwa na mtu, unaitwa jina la mtu aliyekuwa mlevi, utalewa tu. Hey. Hakuna wazazi tuko hapa. Haya mambo nasema ya uongo. Mtu alikuwa mlevi, John. John. Yaani John alikuwa mlevi, ni familia ya John. Alikuwa mlevi, na unaweza mtoto John. John aliyekuwa mlevi Kuanzishia pombe. Maana imefuata John. Sema amina mwana ufalme ZUMARIDI. Kwa hiyo majina ndio yanabeba vitu. Majina ndiyo yanayobeba. Yanabeba nguvu fulani. Yaani nguvu ya Mungu inakaa ndani ya jina. Ndio maana kipindi Yesu yuko duniani anafanya kazi, Wayahudi walikataa jina la Yesu. Kwa nini walikataa jina? Kama lingekuwa ni jina tu haina nguvu yote, mbona walikataa? Walikataa kwa sababu ina nguvu ya Mungu. Wakaweka na kampeni za kumuua kwa sababu ya jina. Yaani anytime jina tu mtu auawe. Yaani jina tu kama wewe kwanza utaitwa Musa, alafu anza kusakama na kupigwa. Waanze kusakama na kutundikwa misumari na kutemewa mate na kupigwa na kwa sababu ya nini jina? Why jina? Kuna nini kwenye jina hapa kunapigwa unatukana unadhihakiwa? Kumbe sio jina, linakuwa lina nguvu, lina mamlaka, lina power ya kuwasumbua watesi. Na watesi wanainuka kwa kulizima lile jina. Halo jina ZUMARIDI, wamepambana kulizimisha, wameshindwa. Wamepambana mno kulizima jina, halizimiki. Mimi mwenyewe niko mwamba hapo kulizima mimi. Wewe Diana, wakanipeleka kule polisi na mimi naitwa ZUMARIDI, wakakataa kuliandika ZUMARIDI. Wakaandika Diana. Kwenye mashtaka yote matatu, Diana, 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 Diana. Naitwa ZUMARIDI, tunataka jina lako la ukoo. Kwa nini tunataka jina lako la ukoo wewe? Mimi naitwa ZUMARIDI, hakuna jina lingine, sio hilo, hilo liweke pembeni. Kwa hiyo naweka pembeni hilo. Kwa sababu lina mamlaka. Wanaogopa kuligusa. Lina nguvu, wala hawawezi kulisimamisha kizimba hilo jina. Jina lina nguvu. Wanatumia majina ya kule ya kuzaliwa. Hata tulipoenda kule wengi walikuwa wanaambiwa wanapigwa, tunaomba jina la ukoo. Tunaomba jina la wazazi, tunaomba jina, wote ndio kushtaki kule kushtaki. Yaani mliomba majina yale. Mliomba sana majina ya mababu ya ukoo, lakini wenyewe mimi Diana. Jina la ukoo Diana. Tunaomba jina lako Diana, mbona majina yako wengi? Tumekutana tuko wengi baba Diana andika. Janet, Janet nani? Bwana hivyo hivyo. Yule mfano wale walikuwa waoga walikuwa wanabadilisha. Naitwa nani? Kuna jina moja fulani hivi. Nani? Chenja Magereja. Naitwa Chenja. Akisema akiitwa Chenja mpaka kuzimu Chenja inaitika. Chenja Magereja, Chenja mpaka kuzimu inaitika. Jina la uganga. Tena akaa akilala anaona maono mizimu inafurahi akiitwa. Akiitika tu mpaka mtu anashangilia. Yeye mwenyewe akaona. Yanaposhangilia kule akiitwa pale mlangoni. Chenja tena yakapenda ndo maaskari ndio mle yalipenda mno. Chenja, wewe Magereja wewe. Wewe Chenja wewe, wewe Magereja, yakapenda kuita kila saa jina Chenja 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 Chenja. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo jina lina mamlaka. Jina lina nguvu. Jina linaokoa. Ndio maana Mungu anatembea kwa majina. Leo ametuletea jina jipya. Kwa hiyo alisema nitakuja kwa jina jipya. Hata singesema tu nitakuja nitainua mtumishi mwingine. Sasa angesema hivi, nitainua mtumishi. Kwa hiyo alisema nitakuja kwa jina jipya. Angesema tu nitakuja nitainua mtumishi mwingine huko duniani. Kwa hiyo alisema jina, kusema mtu, alisema jina. Jina ndilo linalotenda makuu. Jina ndio linaloondoa hata magonjwa yenu. Napokuja baba nani, katika jina la Mungu wa ZUMARIDI hama, kitu kinatoka. Katika jina la Mungu wa ZUMARIDI funguliwe, utafunguliwa. Katika jina la mtawala hivi, jina. Atukuze baba yetu mfalme ZUMARIDI. Ahimidiwe Mungu wa maagano makuu. Jina ndio limetuokolea hawa watu. Jina. Tunao tuofichi. Ficha nini? Tufike utukufu wa Mungu. Kwa jina. Jina. Lakini sasa Yesu kwa Yesu na ZUMARIDI nani mkubwa? Unaona sasa yeye ZUMARIDI ameenda kuokoa. Ngome za kuzimu. Jina linaharibu mipango ya shetani. Jina. Apewe sifa mfalme ZUMARIDI. Jina ndio linabeba nguvu, jina linabeba utukufu, jina linabeba uzima, jina linabeba baraka, jina linabeba jina. Sema amina Bwana mfalme. Kwa nini leo wanaita jina hilo na wanarogwa na wanaenda kuzimu na wanafanya yani mabaya yanakuta na jina wanaliita? Umeshajiwekea imani, ipo siku Mungu ataniona. Hakuna cha siku Mungu atakuona. Miaka imeshafikisha miaka 60, utaona lini? Una miaka 70 elekea 80, ipo tu siku Mungu ataniona mpaka inaisha miaka 80. Utaona tu na mimi ipo siku. Utaona lini? Mpaka magonjwa yanakuua. Magonjwa ya shetani yanakukandamiza ocha. Ipo siku nitaona. Unaona lini? Una paralysis, ipo siku nitaona tu. Ipo siku nitaona, ipo siku mpaka unakata roho. Jina ndiyo linalotenda mambo makubwa. Ambao wamepitia uganga humu kanisani na waliopitia uchawi humu kanisani ndio wananielewa vizuri kuliko wewe ambaye hujapitia chochote. Waliopitia uchawi, waliopitia uganga ndio wanaelewa maana ya majina kuliko mtu ambaye hajapitia uganga na uchawi, anaweza asielewe kiundani kindipu. Lakini aliyepitia uganga, uchawi, Freemason, ina maana hapa ananielewa. Atukuze mfalme zaidi. Kwa sababu katika ufalme wa giza kule wanasisitiziwa kuyatolea majina makafara ili yale majina yapate nguvu ya kutenda kazi. Wanakaa vikao, wanasisitizwa kutoa sadaka kwa habari ya majina alionayo yapate nguvu ya kuloga watu, ya kubinua binua watu, ya kukalia watu, ya kuwachezea watu. Kwa hiyo unaelewa wachawi. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. ZUMARIDI, mfalme ZUMARIDI katawala nini? Na amekupa nini? Na jina. Sema kalama na uzima milele na jina lenye mamlaka. Ndio hivyo. Umepewa jina. Sema amina Bwana mfalme ZUMARIDI. Jina ndilo linatoa matatizo ya mwanadamu. Lakini ukiabudu kwa jina la Yesu kule unakuta na vipande hivi, unakuta na hiki, unakuta na hiki, unakuta na hiki, kwa sababu ile jina hata kama ukaliita usiku kucha huioni. Lakini angalia sisi hapa, mtu hata katika ulimwengu wa mwili kimtokea, akitokea na ubaya, akiwa amelala, akifanikisha tu ZUMARIDI tayari. Tayari anaona tayari. Mnanielewa ambao mnaonaga hayo mambo usiku kwenye mausingizi huko. Ukiona tu tofauti ukaliita jina, unaona tayari mkombozi amekuja kukusaidia. Hata kama hujaliona unasikia pamekuwa shwari. Maana umeita jina ambalo linaogopwa hata na wachawi, linaogopwa na majini, linaogopwa na mapepo, linaogopwa na waganga, linaogopwa na vipande. Jina ambalo umeliita. Kwa kilifanikisho ukaliita kwamba kuna dhuruba imekupata kwenye maono usingizini, ukajikuta tu Baba mfalme nisaidie, pa pale pale msaada unatokea. Anywe mfalme. Lakini ukijichanganya Yesu, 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 mpaka jambo tayarisha utakufa. Sio Yesu alishamaliza kazi yake. Yuko pale anasubiri tena kuja kuruhusiwa kufanya kazi nyingine ya ZUMARIDI. Sema amina mwana mfalme. Wangapi ambao mshatokea na mfalme kwenye ulimwengu wa roho mkiwa katika hizi shida? Si mnaona sasa walivyo wengi. Na mkamuita ZUMARIDI, si ndio? Na mkamuona anatenda. Sasa utakaa kwa Yesu nini sasa? Shitukeni, fungukeni. Wanadamu ni wa Tanzania ambao mna vichwa vigumu kama vya Mungu, sio vya nini, vya Mungu, sio vya nini. Amina watumishi.
Uswahili baba tayari. Kwa nini? Mimi nafanya nimejilalia zangu. Kwa nini nakuja kule kwako? Na analeta bila mimi hata kujijua kama nimekuja kwako. Na inakuja kuimaliza ile ziki ambayo inakusumbua. Na kuacha huru naondoka. Lakini ukisema Yesu, tena atakucheka naye kunyonga hapo. Utakuwa umempa nguvu ya kuzidi kukandamiza, maana Yesu ndio yumo humo. Apewe sifa mfalme ZUMARIDI. Kwa jina linaokoa, lililokubalika, lililopata kibali na fursa mbele za Mungu, linakutoa katika shida, maana lina nguvu kubwa ndani yake. Na hilo jina sasa ndio limeandaliwa lije liitwe ulimwenguni kote, duniani kote. Kwani wote ambao mmekaa hapa hamkuita Yesu? Si Yesu alimuita? Kama laiti kama mngemuona Yesu mngekuja kwa mfanyaje? Laiti kama Yesu mngemuona amewatendea, amewajibu na amewaridhisha, ungekuja tena kwa uzuri ukabadilisha jina. Kwa nini ubadilishe jina uje hapa? Ina maana uliita tena kwa nguvu zote, lakini mzidi kuona mambo yanakusonga mabaya, mauchawi, majira, matakataka yote. Ukaona ubadilishe basi angalau uone na hapo kuna nini, na utakutana na Mungu. Sema amina, mwana mfalme ZUMARIDI. Hili ni jina teule.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.